Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Faida ya mboga mboga na matunda kwa muda mrefu imekuwa kuthibitika na wanasayansi, lakini watu wachache wanaongea kuhusu madhara. Itakuwa mboga ambayo wengi hujua, kula katika saladi, kula tofauti au kunywa juisi yake. Na bila shaka umefikiri kwamba itakuwa juu ya nyanya. Juisi ya nyanya ina vitamini ambavyo vinavyosaidia mwili wetu kujisikia vizuri, lakini pia faida ya juisi ya nyanya kwa kawaida ni dhahiri zaidi kwa sababu maudhui ya asidi ya kikaboniki na glucose humpa mtu kila kitu muhimu kwa maisha ya afya. Lakini madaktari wanapendekeza kunywa juisi ya nyanya wakati wa kula, na si tu kwa sababu ina manufaa sana, lakini pia kwa sababu ya serotonin ya homoni huzalishwa katika mwili wa baada ya matumizi. Vile vile juisi ya nyanya kwa kawaida hutibu afya halisi, lakini kikubwa ni kuangalia afya yako na kula vyakula vilivyo safi. Hata hivyo, nyanya ni zao ambalo hulimwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi kote duniani. Asili yake ni kutoka Amerika ya Kusini, lakini pia nchini China, nchi za Umoja wa Ulaya, India, Uturuki na Misri ndiyo vinara wa kilimo cha nyanya duniani kwa hivi sasa. Nyanya ni miongoni mwa mazao ya jamii ya mboga mboga ambayo hulimwa na wakulima wengi. Tunda la nyanya hutumika kama kiungo muhimu katika mapishi na utengenezaji wa kachumbari na hata hutumika katika kinywaji. Sharubati ya nyanya ni chanzo kizuri cha vitamini mwilini, na hata nyanya hizi hutengeneza kipato kizuri kwa mkulima kama zikilimwa vizuri kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo na uzalishaji. Lakini pia nyanya hizi zikiwa kama kiungo ladha muhimu kwenye chakula. Nyanya huhitajika zikiwa mbichi au zikiwa zimesindikwa kutengeneza bidhaa nyinginezo kama vile nyanya za kopo na tomato sosi. Na hata zikiwa zimeiva vizuri, basi nyanya hizo hutumika kutengenezwa juisi yake. Kwa muda mrefu sasa, uzalishaji wa zao la nyanya limekuwa chini kwa kiwango katika sehemu nyingi za Tanzania, na hii inatokana na matumizi ya mbegu zisizokuwa na kiwango, kanuni duni za uzalishaji wa mazao, ukosefu wa zana na kilimo, idadi kubwa ya wadudu waharibifu na magonjwa. Lakini pia unajua kuwa nyanya ni mojawapo ya mazao makuu ya kilimo cha mboga mboga ulimwenguni na inashika nafasi ya pili baada ya viazi mbatata. Hivyo hapa nchini Tanzania nyanya hulimwa kwa kiwango kikubwa karibu mikoa yote, hususan mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Iringa, Mwanza, Dodoma, Pwani na Mbeya. Lishe ya matunda ya nyanya zilizoiva hutupatia vitamini A, B na C, madini aina ya chokaa, protein, mafuta, wanga asilimia 4.3, nyuzinyuzi asilimia 0.6 na vilevile maji ni asilimia 94. Kuna aina zaidi ya 15,000 za nyanya duniani kote, lakini nyanya rangi nyekundu ndio nyanya maarufu, japo kuna aina nyingine za rangi kama vile rangi ya bluu, kijani, njano, zambarau, pinki, nyeusi, brown, nyeupe na nyanya rangi ya machungwa. Hata hivyo, asilimia 94 ya nyanya ni maji. Pia ina vitamini C, K na A ambavyo hutupatia katika nyanya, na hata madini ya potassium hupatikana katika juisi ya nyanya. Hata hivyo, nyanya ilikuja Urusi katika karne ya 18 na ilitumika kwa muda mrefu kama mmea wa mapambo, ikipamba nyumba kama maua. Leo hii kinywaji hiki kimekuwa cha kupendwa zaidi katika maeneo mengi hapa duniani. Ina faida nyingi katika mwili wa mwanadamu. Pia juisi ya nyanya, kwa utafiti uliosomwa na wataalam kwa muda mrefu, inasadikika inasaidia kumaliza kiu, kupunguza njaa, na pia juisi hii ina kalori kidogo, ina kalsiamu nyingi. Na hebu tuangalie faida za kula au kunywa sharubati ya nyanya katika mwili wa mwanadamu. Faida ya kwanza, inazuia ukuaji wa saratani. Moja ya vifaa ambavyo hupatikana kwa kiasi kikubwa katika juisi ya nyanya ni lycopene. Dutu hii ni antioxidants, husaidia kuzuia maendeleo ya uvimbe wa saratani na upanuzi wao. Hata wakati wa masomo mengi ya kisayansi imethibitishwa kuwa watu ambao hutumia juisi ya nyanya mara kwa mara wana uwezekano mdogo wa kupata saratani ya mapafu, kibofu, tumbo, umio, puru na kizazi. Kunywa lita 1 hadi 2 ya juisi ya nyanya kila wiki unajihakikishia ujana na afya njema kwa miaka mingi. Faida ya pili, husaidia mfumo wa neva. Mchanganyiko wa kinywaji hiki ni pamoja na vitu vinavyochochea utengenezaji wa serotonin, yani homoni ya furaha ambayo inaboresha mhemko, Husaidia kupunguza mvutano wa neva, kuzuia athari za unyongevu na mfadhaiko. Faida ya tatu, inaboresha utendaji wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na husafisha mwili. Kwa kawaida JUICE ya nyanya inaboresha kimetaboliki, huondoa sumu mara moja ndani ya matumbo. Vifaa vya nyanya huharibu vijidudu, kuzuia michakato ya poluneti na kwa hiyo kusaidia katika matibabu ya kuvimbilwa, kupumua na shida nyingine za michakato ya kumeng'enya. Faida ya nne, kuimarisha mfumo wa kinga. Glasi mbili tu za JUICE ya nyanya kwa siku zina mahitaji ya kila siku ya vitamini A na C. Ndiyo sababu inashauriwa kutumia wakati wa msimu wa baridi, wakati mwili hauna vitamini na inakabiliwa na homa na magonjwa ya virusi. Na faida ya tano, inasimamia sukari ya damu. JUICE ya nyanya ni moja ya JUICE chache ambazo zinaweza kuliwa salama na wagonjwa wa kisukari bila hofu na afya zao. Bidhaa hii sio tu haizidishi hali ya mgonjwa wa kisukari, lakini pia inachangia utunzaji wa viwango vya kawaida vya kisukari. Kinywaji hiki kinatambuliwa kama moja manufaa zaidi kwa mtu kwa sababu inaboresha metabolism na kutokana na maudhui ya nyuzi nyingi kutakasa matumbo kutokana na bidhaa za kuoza ambazo inaruhusu kuboresha kwa kiasi kikubwa shughuli za mfumo wa tumbo. Kutokana na hili, kinywaji hiki huboresha mfumo wa neva, moyo na mishipa ya damu na pia hupunguza hatari za magonjwa ya kibaiolojia. Inashauriwa kunywa JUICE hii ya nyanya kwa mtu mwenye kisukari kwani ina uwezo wa kupunguza sukari. Matumizi muhimu ya kunywa kinywaji hiki inathibitishwa na dawa rasmi, hivyo madaktari hupendekeza wagonjwa wao kutumia kinywaji hiki. JUICE ya nyanya ina maudhui ya rekodi ya microelements muhimu, vitamini mbalimbali. Aidha, ni kawaida ya kimetaboliki ya vitu husaidia kuzalisha serotonin ya mwili, na hii ni homoni ambayo inahisi furaha, euphoria kwa mtu. Homoni hii ina idadi ndogo ya bidhaa nyingi ambazo zina high kalori. Lakini pia watafiti katika chuo kikuu cha Rutgers nchini Marekani walipima kiwango cha vichocheo kwa wanawake kuanzia umri wa miaka 55 mpaka 70 na kuendelea ambao walitumia JUICE ya nyanya kwa wiki 10. Wanawake hao ambao wengi walikuwa wenye dalili ya saratani walipungua uzito na saratani ilikwisha. Kwa kuwa nyanya ni tunda linalopatikana wakati wowote tena jikoni kwako, ni vyema wanawake wakajenga mazoea kuzitumia kama mlo hata wasipotengeneza JUICE yake. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya sharbati ya nyanya, na nikumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube chaneli yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.